Nilipo nimepanda kwenye behewa ambalo ndiyo sasa ni kati ya mabehewa 14 ambayo yameshafika ya mwanzo. Nilipokaa, hili ni behewa la daraja la tatu. Daraja la tatu wote tunajua. Mtu yeyote ndipo anaposafiri ili ajisikie bila kujali gharama kubwa anayolipa, kwa sababu hii ndiyo gharama ya chini kabisa ambapo mtu anaweza kusafiri. Lakini kwa namna ya kustarehe huku ninakokuona, pana meza hii, naweza nikala vizuri, nikanywa chochote, nikakiweka kwenye meza, na ni daraja la tatu, kwa sababu nilipo hapa siti yangu iko vizuri, na mwingine mwandishi umekaa hapa na mimi, mwingine atakaa kule, wote tuna nafasi, miguu yangu iko vizuri, pana AC, pana TV. Hii ndiyo Tanzania ambayo kwa Vision 2025 ndiyo tunayoitarajia na Watanzania tumeifikia. Nawapongeza kwa dhati kabisa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, imewekeza kwa kiasi kikubwa.
Economy class are similar to what I have seen in China, in London, UK, and other countries.
Kwa daraja la tatu ni sawa tu na mabehewa niliyoyaona kwingine, mfano China, Uingereza na hata nchi nyingine.
I think yours here, this
Nadhani yenu yana marembo, yametengenezwa vizuri zaidi hata ya treni yetu ya reli kama hii.
decoration and the facilities in this economy class is even better than we have upgraded to high-speed rail train, and
Tumehamia katika treni za mwendo kasi zaidi, lakini bado tunazo njia kama hii ya kwenu.
we still have very few old train systems like this one.
Lakini nadhani mabehewa haya ni mazuri zaidi.
But your decorations here is better, and this table for dinner table is very good, and also space is quite
Mfano meza hii ni nzuri na nafasi pia ni kubwa kukuruhusu kusoma gazeti, pia kufurahi na watu unaotazamana nao.
able to sit here to eat something, to read newspaper, to have a chat with the opposite people.